Baga Mtemi, mambo vipi?
Yo. Poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana kwa msiba, pole sana kwa kilichotokea, lakini tumekuona wewe ni sehemu ya walioshiriki kwenye msiba kumpumzisha BI Hindu. Hebu tuambie kama mwigizaji, namna ambayo yeye ameshiriki ili kugusa kwa namna yoyote, ndio maana leo pengine wewe ni miongoni mwa waigizaji Tanzania.
Msiba bwana, mtu yote hata ukimuuliza hata kama alikuwa na tofauti naye atakwambia umemgusa, unajua eh? Yaani kuna sehemu ya msiba kama hivi, hata kama mlikuwa watu mna utofautiana mnasameheana kwa sababu mtu anasema katika imani zetu kwamba apokelewe kule, unaelewa? Of course mimi bi mkubwa, kwanza cha kwanza nilikuwa naheshimiana naye sana. Pia nilikuwa katika ndoto zangu na mimi pia. Na mimi nishakuongea naye zaidi ya mara mbili. Nishaongea naye pale ofisini kwao. Nishamfuataga hapa pia tukakaa tukazungumza. Ndoto zangu ilikuwa kufanya naye kazi pia. Ila tu ilikuwa labda muda ulikuwa bado au labda Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga. Kwa sababu hadi script nilimhadisia script yangu mimi akaipenda, akasema naipenda sana, usimpe mtu mwingine. Sema tu ubize alikuwa na mambo yake masuala ya Simba Simba, nafikiri kipindi hicho. Sio Simba yule, sio aliniambia alikuwa ni Simba yule, alikuwa kipindi hiyo yupo busy. Kwa hiyo nilimisi hicho kitu. Kwa hiyo hata nilipopata hii taarifa ilinishtua kwa namna moja au nyingine kama binadamu, unajua eh, pamoja sijawahi kufanya naye kazi, ila mimi ni mtu ambaye nimeanza kufanya kazi muda. Yaani nimefanya sanaa takriban miaka 15 nyuma. Ina maana mimi katika watu ambao wamenishawishi kuingia kwenye industry nao ni mmoja wapo Dr. Ole, unajua. Kwa hiyo of course hii taarifa hakuna mtu aliyomshtua, ndio maana hata nyinyi hapo mpo hapo.
Umezungumzia kuwahi kutamani kufanya naye kazi na ulikuwa ushaanza hatua mpaka umeandaa kazi kwamba mimi nadhani hii BI Hindu anaweza akawa ni mtu sahihi kabisa kushiriki. Kabla hatujafika huko, ni nini ambacho kilikuwa ni cha pekee pengine ambacho ulidhani yeye ndiye anahitajika kuwa kwenye kushirikiana kazi na wewe?
Kwanza cha kwanza tukubaliane tu yote. Yule ni role model wa watu wengi sana. Wengi sana. Ni mama, kwa sababu script yangu ilikuwa inataka ni mama ambaye naishi naye ni mama mwenye nyumba, naishi naye nyumbani, afu mimi mpangaji. Ila mpangaji mimi muonekano wangu kama anavuta vuta bangi. Lakini sivuti bangi tu, ni mchimbaji tu madini fulani na ana hela nyingi sana ndani, lakini sitaki kwenda benki. Kwa hiyo mama akawa ananichukia, unajua yule sini zake alikuwa mtu wa kuongea sana. Alikuwa anazungumza sana. Kwa hiyo katika script yake ambayo yeye ndilompangia mimi acheze, na maana wakati wa kuni mind vuta bangi nini, ila mwisho wa siku mtoto wake anakuja kupata tatizo, mimi nakuja kumsaidia, naambia bwana anatakiwa abadilishane moyo, sio nini imefeli nini, lakini mimi na hela. Ala kwa mfano bwana figo imefeli, anatakiwa milioni 100, ambia mimi ninatoa milioni 150. Na kaki kuna kigeto chake. Kwa vitu kama hivyo, yani na script ipo mpaka leo, mpaka ndio maana nakwambia hichi kifo chake mimi naona da. Yani sijui Mwenyezi Mungu amepangaje, lakini pia mimi niuma kwa sababu nilikuwa nasema huyu mzee nitakuja kufanya naye tu hata akiwa bibi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, pia ni role model watu wengi. Unaona sasa hivi watu wanachikira mwigizaji anachamba, anaongea sana. Hizo style ndio zilikuwa zake tu yule mama. Yeah.
Sasa itakuwaje hiyo kazi ambayo ulishaiandaa kabisa ukidhani yeye atakuwa ni mtu sahihi kushiriki na kani kwa bahati mbaya ametangulia mbele zake? Itakuwaje hiyo kazi? Utabaki nayo, utampa mtu mwingine, ama umefanya maamuzi yapi baada ya kuwa umepata taarifa kwamba amefariki?
Vizuri. Mimi bwana hiyo kazi kwa mfano leo tukishamaliza msiba baada ya wiki, kwa sababu mimi nakaa Magomeni, unajua. Nitakuja kuonana na familia yao. Hiyo kazi nitaifanya, afu mtu ataufanya, nitatafuta tu mama kama yeye anaweza kuigiza, nitamtwist kwa sababu mimi pia nina uwezo wa kumfundisha mtu, nikamtwist. Sawa? Alafu nikiongea na familia kwamba huyu mtu atumie jina hilo BI Hindu. Yaani atumie yeye BI Hindu hivyo hivyo. Mtu akiuliza, kama nyinyi mkija kuuliza mtajua BI Hindu nilikuwa namaanisha gani. Kwa sababu ni mama ambaye nilikuwa na feel kwenye kazi ipo. Na script hiyo nimeandika zaidi ya miaka 3. Ipo kwenye makabrasha yangu. Kwa hiyo nitaifanya, nitamuendo kwa mtu kumuita BI Hindu kwenye hiyo kazi. Yeah.
Na ulivyozungumzia kwamba imekaa zaidi ya miaka 5, mtu anaweza kutaka mitatu, mtu anaweza kutamani kufahamu hapa katikati nini ambacho kilikuwa kinachelewesha, pengine kupatikana kwake, ama wewe mambo, kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakaa sawa.
Cha kwanza nilipanga budget kwa niaba ya kufanya naye kazi ubibi. Mara ya kwanza nilimfuata akaniambia Baga bana budget bado haijakaa sawa hiyo, unaelewa? Nikajikunguta pia nikapata hicho kiasi. Kipindi ninachopata kiasi yeye akawa busy. Unaelewa? Katika hizo busy na mimi unajua si binadamu. Hela yangu nikaingiza kwenye mipango mingine. Kwa hiyo nione hizo mimi sizo. Afu ikatokea nikaa nafanya kazi tena za watu wengine, sio kazi zangu. Nikaa nafanya kazi za watu wengine pia. Kwa hiyo ndo miss imetokea hapo. Kwa hiyo sijataka tena kumsumbua. Kuna katikati hapa kama mwaka mmoja nyuma tulikutana somewhere. Akaniambia bwana kazi yetu ipo, usimpe mtu bwana. Tunafanya lini sasa? Akawa kwenye utayari, lakini na mimi nikawa kama mwaka mmoja na nusu hivi nafikiri.
Na mimi nikawa sipo kwenye utayari, nikawa nafanya kazi za watu wengine. Kwa hiyo hizo miss zimetokea vitu kama hivyo, unajua.
Amefariki baada ya kuugua kwa muda hapa katikati, inaelezwa hivyo kwamba alikuwa akipata matibabu. Ulipata nafasi ya kuweza pengine kuzungumza naye kabla hajafariki?
Of course narudia tena kusema alikuwa sio mtu wa karibu sana mimi, ila of course kwa sababu tunapenda anachokifanya, afu pia naye alikuwa akinionaga mimi bana, wewe mtu akikuona kama muuni, yani wewe mtu akikuona yani kama kwetu akikuona kama muuni, unajua ilikuwa mimi napenda anachokifanya, nacho mimi anapenda anachokifanya. Kwa hiyo tulikuwa hatuna ukaribu mpaka kupigiana simu, kujua hali. Unajua kwa mfano Duma, mimi akiumwa au Duma mimi najua kwa sababu ni mtu ambaye tunaweza kata siku mbili tatu au labda umwe sio mtu mwingine Lukei nani ambaye tunawasiliana na pigana simu, unajua. Lakini yule mimi alikuwa sio mtu wa kupigana simu. Kwa hiyo hata maradhi yake of course sijafika sehemu ambayo alikuwa anaumwa kufika. Alafu pia kama nilivyokuwa nakwambia, mimi huwezi kama kazi zaidi ya miezi 6 yote nilikuwa race sana mkoani. Unajua ya.
Pole sana, lakini tunaamini kazi itafanikiwa na itakuwa kitu ambacho kina nasibu kile ambacho alikuwa kikifanya. Jina na baadhi ya waigizaji watakaoshiriki kwenye hiyo kazi.
Yani hiyo kazi ambayo nataka niitaje tena ili watu waibe jina. Nishasema tu nita brace, nitaongea na familia kwa sababu lengo nilimlenga ambaye mtu anaocheza alikuwa na BI Hindu. Kwa hiyo BI Hindu ashafariki. Ili ni brace, jina libaki, kwa jina libaki pale kwenye kuishi. Familia kinikubali ile jina nilitumie. Basi huyo mtu ambaye ataucheza hiyo nafasi nitampa jina hilo hilo Hindu, nitamvesha mawani kama anavyovaga vile vile. Nitamwambia tutachukua suna kazi zake amefanya za nyuma, nitamwambia fuatilia character ya ubibi. Kwa hiyo hata script yangu, kwa sababu mimi script yangu niliandika kwa sababu ya ubibi, hadi maneno yapo kwa sababu ya ubibi. Kwa hiyo nitamwambia mvae ubibi, tumia hii script pita. Nitamvisha husika pia props atakuwa kama yeye of course. Yeah.
Shukrani sana, lakini pia pole sana.
Shukrani.
Asante sana.
Sawa, hapo haina shida.